Hello, mambo vipi? They do call me Hot na hii hapa ni Ngoko TV, you get the attention babe. Sasa leo nimekutana na mtu kutokea pale Yoas Creative Solution na natamani kupigania story mbili tatu kuhusiana na Eagle Entertainment. Hello, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Yeah, niko poa.
Uko poa? Ni mtu ambaye unatokea pale Yoas Creative Solution. Sasa natamani kufahamu jina lako na kazi zenu za kwenye kampuni yenu, mnafanya kazi gani labda?
Yeah, mimi ndio Yoas Creative Solution, kama founder wa hiyo Yoas Creative Solution. Na kazi zetu pale tunafanya graphics and design. Graphics kwa maana imecontain vitu vingi humo ndani, kuna motion graphics, yeah, picha na vitu kama hivyo.
Okay, na kama tunavyojua huu hapa ni msimu wa Eagle Entertainment Award. Sasa wewe huu hapa kwako ni msimu wa ngapi? Maana tumeona sasa hivi ni msimu wa nne. Sasa kwako wewe kama Yoas Creative Solution hapa Eagle Entertainment, huu kwako ni msimu wa ngapi?
Yeah, kama Eagle yenyewe ni msimu wa 4 sasa hivi. So mimi nilianzia kwenye msimu wa 3 mpaka sasa hivi. Yaani naamini nimeanzia kwenye msimu wa pili. Ina maana nina misimu mitatu nikiwa kama mdhamini wa Eagle Entertainment kwa upande wa graphics na vitu kama hivyo.
Okay, kama mtu ambaye anafanya vitu kama vya graphics, je, unapata faida gani kupitia hii awards ambazo anaenda kuzitoa Eagle?
Unajua Eagle ni platform kubwa. Siwezi kusema napata faida kwa sababu mimi ni sponsor. Unajua unapokuwa sponsor ina maana unakuwa mmoja wa wale wapenda maendeleo. Kwa Eagle Entertainment wenyewe of course ndio wanapenda maendeleo, ndio maana wakaleta hii issue ya tuzo. So mimi napata faida kwa sababu na mimi pia ni mpenda maendeleo. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye platform ya Eagle, kwa hiyo tumekutana wote ni wapenda maendeleo. Yeah, that's it.
Okay, na kama ikitokea na mwakani wakitaka pia kuwa na awards zao, vipi utaendelea kuwa support ama ndo utaishia huu mwaka?
Yeah, sure, why not? Taendelea.
Kwa hiyo utaendelea kuwa support.
Yeah, nitaendelea.
Sasa ni maendeleo gani ambayo yametokea ambayo wewe unayaona kama mtu ambaye unatoa support?
Ujue tuzo ni thamani. Tunapozungumzia tuzo, tunazungumzia uthamani wa kazi ya mtu. Kwenye jamii nikizungumzia kwamba ni maendeleo gani tumeyapata ama ni maendeleo gani watu wanayapata kupitia hizi tuzo, naweza nikasema ni inawajenga vijana, inaibua vipaji. Nikizungumza kwenye kuibua vipaji, inaweza kwamba mtu kama ameona mwenzake kapata tuzo, ina maana mwaka unaokuja ataongeza juhudi zaidi kwa ajili ya kupata tuzo na yeye msimu unaofuata. So tuzo ni thamani kama nilivyosema hapo awali. So yeah, kwenye jamii inakuza uthamani wa kazi ya mtu, inakuza uthamani wa kile anachokifanya. Nikizungumzia labda kwa mfano wasanii, kuna wasanii wengine walikosa tuzo mwaka jana. Na mwaka huu ukiangalia kazi zao kwa mwaka mzima walizofanya, walifanya kazi kwa jitihada kubwa sana. Why? Kwa sababu wanajua kabisa mwisho wa siku, mwisho wa mwaka kuna tuzo. So mwisho wa siku tuzo zinakuwa ni thamani, yani haiwezi kukwepeka hapo kwamba tuzo inajenga uthamani, inajenga jitihada ya mtu kwa ajili ya kupata tuzo. Yeah, sure.
Okay, na kuna categories nyingi ambazo zinaenda ku happen pale, si ndio? Sasa wewe kama unasubiria tuzo gani kwenye category gani, yani unaisubiria kwa hamu?
Yani hapo mimi kwa kweli mimi nasubiria tuzo moja tu ambayo nataka niione kwa sababu watu wamefanya vizuri kwenye hiyo kipengele.
Tuzo gani?
Tuzo ambayo ni ya Best Male of the Year. Yani hapo kidogo kutakuwa na ushindani najua.
Okay, washindani unawafahamu wanaoshindania hiyo tuzo ni wangapi?
Yeah, nawafahamu lakini wapo kwenye category tayari. Nafikiri nawafahamu, nafahamu na kazi zao. Yeah, sure. Najua hivyo.
Kwa hiyo mtu ambaye unatamani kabisa yani apate tuzo hiyo siku ni mtu gani? Best male.
Siwezi kusema natamani kwa sababu watu wengi sana wote wamefanya, kila mtu kafanya kwa nafasi yake na ni nzuri kwa kila mtu. Na ndio maana unamuona kaekwa kwenye tuzo pale, ina maana kwenye mchujo pale kakaa, ina maana yeye amefanya vizuri kwa mwaka. Yaani ukimuona mtu yoyote amekaa kwenye category pale, ina maana iko vizuri. Sasa inawapa changamoto kidogo judges kuweza kufanya hiyo kitu kwa sababu kila mtu kafanya vizuri na kwa wakati wake pale juu.
Ah, okay, unawaambia nini hawa watu ambao wanahusiana na Eagle Entertainment Award?
Kwanza all in all nawashukuru sana kwa sababu before mimi naanza kuingia kwenye hii platform ya Eagle Entertainment nilikuwa ilinibeba. Unajua ukiwa kwenye platform kubwa wewe binafsi inakubeba, hata kama ni mdhamini lakini inakubeba. Kwanza ilinibeba mimi kama mimi. Katika vitu ambavyo siwezi kuvisahau na siwezi kuvikwepa kuvizungumza popote ni Eagle Entertainment. Hii platform kidogo sio kidogo, imenibeba kwa nafasi kubwa sana kwenye upande wa graphics. Watu wengi sana wamenijua kupitia Eagle Entertainment.
Kuanzia msimu wa tatu, kuanzia msimu wa pili mpaka huu ambao tuko nao sasa hivi msimu wa 4. So ni platform ambayo mimi binafsi tofauti na watu wengine, lakini ni platform ambayo imenibeba. Yeah.
Okay, wewe kama mtu wa graphics unashauri nini vijana?
Kujituma. Unajua kujituma ndo silaha kubwa kwa vijana. Kujituma na kutokata tamaa. Hakuna dhambi kubwa sana duniani kama kukata tamaa. Mimi before sijawa watu hawajanijua na vitu kama hivyo, kama nafanya vitu fulani, nilikuwa najuana na watu wawili watatu, lakini kujituma kwangu, kufanya kazi kwa bidii, kujifunza kitu gani ambacho sasa hivi dunia inataka iende nayo. Kwa mfano kama ni msanii unatakiwa ujitume, ujue kabisa muziki wangu sasa hivi nataka niupeleke wapi, ujue kabisa wewe kazi yangu nataka niipeleke wapi, kazi yangu ifike wapi. Tusiangalie tu hapa Sengerema, tusiangalie Mwanza, kwa sababu tuzo mwaka huu zinapita, unajua zinaenda kanda ya ziwa nzima. So tusiangalie kanda ya ziwa tu kwamba mimi ni msanii wa kanda ya ziwa tu, tuangalie tuvuke mipaka, tuvuke boda. So mimi mwenyewe I wish kazi zangu zivuke boda, zivuke boda, ziende Dar es Salaam, though zimefika, lakini sio katika ukubwa ule ambao niko nao huku kanda ya ziwa. So natamani iwe hivyo. Kwa hiyo vijana tujitume, tuwe na hari ya kujituma, hilo tu.
Okay, sawa, shukran sana. Neno moja kwa watazamaji, unapenda kuambia nini?
Kwanza kabisa napenda kuwakaribisha tarehe 14 ya huu mwezi wa 12 pale Ngeni Social Hall, njia kama unaenda Mission kwa Sengerema, kwa wenyeji wa Sengerema na wale ambao wasiojua Sengerema, ukiulizia tu Ngeni Social Hall pale watakuelekeza. Karibuni sana tarehe 14. Lakini pia ni wasihi mwai tiketi. Tiketi tayari binafsi ninazo, unaweza ukanicheck kwa watu wa Sengerema, ukanicheck ukaja ofisini pale, ofisini kwetu pale, hata Ngoko pale Ngoko ukaelekezwa kwangu pia, tiketi zinazo, ukaja pale tukakupatia tiketi. Tiketi ni shilingi 10,000. So zinawahi kuisha, zinaisha. Hapa ninazo tiketi chache tu kwa ajili ya watu wachache ambao wanatamani kuungana na mimi hiyo siku ya tarehe 14. Karibu sana ujipatie tiketi yako kwa ajili ya tukio hilo. Unajua tukio la Eagle Entertainment, hizi awards za Eagle Entertainment kwa mwaka zinatokea mara moja tu, hazitokei mara mbili. So nipende kuwakaribisha sana, upate tiketi yako mapema uje ushuhudie tukio la mwaka. Yeah.
Okay, kwa hiyo ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania.
Sure.
Okay. So, nimekutana na mtu kutokea pale Yours Creative Solution ambaye ni sponsor wa Eagle Entertainment Award na ametuelezea vitu vingi na ametusihi sisi kama sisi tuwae tiketi kwa sababu tiketi ni chache tu. Tukutane pale Ngeni Hall Sengerema mida saa 2 hivi vitu vinaenda kuwashwa.